Kitabu cha Milango 7 Kufikia Ukuu Wako. Mwandishi wa kitabu ni Rodrick Nabe. Msomaji ni Fadhil Kirundwa. Ukuu uko ndani yako. Wakfu. Naweka wakfu kitabu hiki kwa kila shujaa aliyezishika, kuzisoma na kuzifanyia kazi kanuni hizi 7. Kitabu hiki kitakusaidiaje? Milango 7 Kufikia Ukuu Wako ni kitabu cha msaada binafsi ambacho kitakuambia ukweli mgumu kwamba endapo utabadilika, kila kitu kitabadilika. Ni kitabu kinachohusu kujiendeleza wewe mwenyewe, kwa sababu vile unavyokuwa ni muhimu kuliko mazingira yako yanavyokuwa. Ustawi ni kitu unakivuta kwa kuwa mtu unayevutia. Jim Rohn. Mawazo 7 ninayokushirikisha katika kitabu hiki cha kustaajabisha yamebadilisha maisha yangu kwa haraka sana. Nimeishi haya mawazo 7 na mambo yamefunguka kiajabu maishani mwangu. Kitabu hiki kitakusaidia kuona hatari mbele yako na pia fursa zilizo mbele yako. Kwa hiyo kitu cha busara kufanya baada ya kusoma kitabu hiki ni kufanyia kazi haraka sana mawazo haya ili kupunguza hatari na kuchangamkia fursa. Kitabu hiki kitabadilisha falsafa yako juu ya maisha. Utaacha kulalamika kuhusu pungufu na kuanza kuona fursa ambazo bado hazijatumika zilizokuwa zikikuzunguka muda mrefu. Kitakusaidia kuingia katika kisima cha utoshelevu. Dunia ina mengi yanayokungoja wewe. Utakuwa mjanja, utaona kile wengine hawaoni, utagundua nguvu yako ya ndani na kufahamu viwekezo ulivyo navyo. Utafahamu kuwa kila ulichofanikisha mpaka sasa ni matokeo ya jitihada na tabia zako. Utajisikia vizuri juu ya hatima yako unapoanza kuunda maisha bora kwa ajili yako na kizazi chako cha baadaye. Milango 7 Kuelekea Ukuu ni kitabu kitakachounda maisha yako ili wengine wajifunze na kuvuviwa. Malango haya 7 yatakuongoza ulimwengu mpya wa marafiki wakuu, fursa kubwa na matokeo makubwa. Mimi ni shahidi wa kweli wa kanuni hizi 7. Zimefanya kazi kwangu na najua zitafanya kazi kwako ikiwa utazifanyia kazi. Utafungulia ukuu ulio ndani yako. Maisha. Maisha ni mgogoro unaohitaji moyo wa mtu kuwa imara, jasiri, matumaini au pengine kutarajia mema wakati wote. Kushindwa si sababu ya kukosa tumaini, bali sababisho la kupata nguvu mpya. Ni dalili kwamba wakati mwingine mambo yatakuwa rahisi zaidi kwako. Ukishindwa mara moja, pata somo katika hilo na litumie kama njia kuelekea ustawi na ushindi. Maumivu ya mapambano yanatoboa moyo na kuumiza nafsi yako, lakini kumbuka ushindi utaponya jeraha hizo na kuhuisha roho yako. Utafanyika imara kuliko mwanzo. Ustawi unatetemesha moyo wako kwa furaha, kicheko, changamko na kufanya huzuni iliyopita kuwa hadithi za mifano, hadithi za ushupavu, hadithi za kukumbukwa. Kushindwa kulikopita kutakuwa shuhuda kwa wengine wanaopitia njia hiyo uliyopitia. Kwa hiyo basi, mapigano yako yanapokuwa makali, unapaswa kuwa hodari zaidi, kwa sababu siku zote ni hodari wanasonga mbele, dhaifu wanavunjika. Usitazame yaliyopita nyuma yako ili kupooza. Tazama yaliyopita nyuma ili yakusukume mbele, yakupe jiwe la kukanyagia na kuyeyusha changamoto zako zote. Utangulizi. Kijana mmoja aitwaye Jack alimchumbia binti aliyempenda aliitwa Mary, na hatimaye walifunga ndoa. Ulikuwa ni mwanzo mpya kwa Jack na Mary. Jack hangesikia upweke tena kwa sababu alipata mwenza, msaidizi na mke. Kama ujuavyo, ndoa huleta pamoja watu wawili waliokuwa wakiishi mbali mbali, lakini sasa wanakuwa mtu mmoja. Ndoa pia inaleta familia mbili tofauti. Kwa hiyo katika jambo hili, familia ya Jack sasa ikawa na uhusiano na familia ya Mary. Wiki moja baada ya ndoa yao, Mama Jack aliwatembelea wanandoa hawa wapya. Alitaka kuwa na muda mzuri wa kufahamiana na binti mkwe wake, yani Mary. Mama Jack alifurahi mno kuwa nyumbani mwa kijana wake. Jack alimuuliza mama yake alipanga kukaa kwa muda gani. Mama Jack alijibu kwa tabasamu, wiki 2. Pia aliahidi kuwapikia chakula kwa siku 3 za mwanzo. Chakula chake kilikuwa kitamu sana. Katika siku hizo 3 za mwanzo alizopika chakula, Mary na Mama Jack walikuwa na wakati mzuri. Walifanya kazi za nyumbani pamoja, walitabasamu na kucheka mara zote, walipiga picha na kusimuliana hadithi. Jack alifurahi kuona ukaribu wa namna hii. Hesabu ni furaha tupu ikiwa mama yako anampenda mwenza wako. Familia yote ilijaa furaha na kicheko. Mary alitaka furaha hii idumu milele. Siku ya 4 ilikuwa zamu ya Mary kupika chakula. Siku zote mama Jack alitamani kuonja chakula cha Mary. Uzuri wa Mary kwa namna fulani ulidokeza hata chakula chake kingekuwa kitamu pia. Mary alipika siku ya 4, ya 5, ya 6 na kuendelea. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo uhusiano wa karibu kati ya Mary na mama Jack ulivyozidi kupungua. Hakukuwa na sauti za vicheko tena, wala hadithi na kupiga picha.
Mama Jack alipoteza hamu ya uwepo wa Mary na Mary alitambua jambo hilo. Hali hii haikumfurahisha Mary kabisa. Ilifika mahali Mary alitafsiri matendo ya Mama Jack kuwa ni matendo ya kuharibu ndoa yake mpya. Ilibidi achukue hatua haraka ili kunusuru ndoa yake. Alitumia masaa mengi kutafakari namna ya kuondokana na Mama Jack. Akili yake hatimaye ilileta jawabu. Alikuwa amepata suluhisho. Mary aliamka asubuhi ile na kukimbia kwa haraka kuelekea mahali alikofahamu kuna jibu la tatizo lake. Alienda kwa mtu aitwaye Sangoma. Alikuwa mtu aliyefahamika sana kwa kutumia hirizi na uchawi kutatua matatizo ya wale waliomwamini. Mary alilia kwa sauti akimwelezea Sangoma tatizo lake. Alisema kuwa Mama Jack alibaki na siku 7 za kukaa pamoja nao. Sangoma alimshauri kusubiri hizo siku 7 ili Mama Jack aondoke mwenyewe, lakini Mary asingeweza kuvumilia siku zote hizo. Alisema siku moja kukaa na Mama Jack ni kama siku 1000 kuzimu. Sijui kama aliwahi kufika kuzimu. Kwa hiyo Sangoma alimuuliza ni nini hasa alichotaka kufanya ili kumaliza tatizo kabisa. Mary alisema kwa ujasiri, nataka afe. Mary alifafanua kwamba alitaka sumu ambayo ingemua Mama Jack taratibu pasipo mume wake kugundua. Sangoma alishtuka lakini hakuonyesha usoni. Alikubali kutengeneza sumu ambayo ingemuua Mama Jack taratibu. Alidai pesa, kuku, unga wa mdalasini, majani ya limao, kucha za kuku, nguo za ndani ya Mama Jack. Sumu ya kuua taratibu ilikuwa tayari siku iliyofuata. Mara Mary alipoichukua toka mkononi mwa Sangoma, mikono yake ilianza kutetemeka na jasho lilimchuruzika usoni. Alikuwa anaenda kumuua mama mkwe wake. Sangoma alimkazia macho usoni na kumwambia kwamba ni lazima tabasamu kila anapomhudumia Mama Jack kwa chakula chenye sumu. Sumu haitafanya kazi endapo hata tabasamu. Mary alifanya kama alivyoambiwa. Baada ya siku 3, Mary alishtuka sana kuona hili. Mama Jack alianza kutabasamu pamoja naye. Wakawa karibu tena, wakapiga picha na kusimuliana hadithi tena. Mary aliwaza, kwa nini nimuue Mama Jack ikiwa ananipenda tena? Moyo wake ulimchoma kwa maumivu na alitumia masaa mengi kujililia chumbani mwake. Alijisikia hatia kubwa ya kumuua mtu aliyempenda. Kuchanganyikiwa na hatia ni hisia mbaya zaidi unazoweza kuwa nazo. Siku iliyofuata Mary alirudi mbio kwa Sangoma ili atengeneze dawa ya kuzuia Mama Jack asife. Alisihi akidondoka na machozi. Sangoma alicheka na kumcheka. Mwishowe alimwambia ukweli. Alimshika begani taratibu na kumtazama kwa makini usoni na kusema, rafiki yangu Mary, nilichokupa hakikuwa sumu, nilikupa viungo vya chakula. Sangoma alitambua kuwa Mama Jack hakuwa tatizo. Tatizo lilikuwa Mary hakujua kupika chakula kitamu. Wengi wetu tuna tatizo na mapishi yetu. Hii ni haiba yetu. Lakini tunashindwa kutambua na kukubali tatizo. Tunajipa kuamini kuwa Mama Jack au watu wengine, serikali, marafiki, benki, shule ndio wenye tatizo. Tunatafuta njia za kuharibu watu wengine kwa kutafuta msaada wa kina Sangoma. Stori hii inaongea kwa kina kuhusu kujiendeleza kwa mtu binafsi na jinsi kunavyougusa ulimwengu. Nataka ujiulize mwenyewe maswali haya kabla hujaenda sura ya kwanza. 1. Tatizo ni nani? Mimi au serikali? Mimi au wazazi wangu? Mimi au bosi wangu? Mimi au majirani? Mimi au ndugu zangu? Kwa nini hujazalisha mawazo yako makubwa? Imesemwa kuwa tunapata mawazo zaidi ya 83,000 kwa siku, lakini tunaweza tu kufanikiwa zaidi endapo tutafanyia kazi mawazo 3 hadi 4 kwa siku. Malango 7 ninayozungumzia katika kitabu hiki ni kanuni za kiutendaji zilizonisaidia kugundua kwamba ukuu uko ndani ya kila mmoja wetu. Bado hatujagundua ni kwa kiasi gani tunaweza kupika vizuri. Mungu alitupa ulimwengu tutawale na kusimamia kila kilichopo. Hiyo inamaanisha alitupa nguvu ya kifalme. Kanuni hizi 7 zimenisaidia kuwa mwandishi maarufu, msemaji wa umma, mkufunzi na mjasiriamali. Kila kitu kinaanza na wewe, na kwa hiyo wewe kama chanzo cha mafanikio yako yote lazima uwe na thamani kwanza. Wewe ndiyo chanzo, kwa hiyo ukuu unakaa ndani yako, ukikusubiri ufungulie. Kilichopo mbele au kukuzunguka hakina nguvu kama kilichopo ndani yako. Nguzo 3 za maendeleo binafsi. Siku moja nilikuwa nafundisha vijana wenzangu waliokutanishwa na William, mwanzilishi wa AY4C Organization. Nikagundua kwamba watu wengi hawajatambua hizi nguzo 3 za ukuu wao. 1. Kujitambua. Tambua kipaji chako. Kila mwanadamu amepewa kipaji na muumba wake. Unaweza kumuita Mungu, Allah au Buddha, jina lolote linalokupendeza.
Kutogundua kipaji chako haimaanishi hakipo. Wengine wanakiita kipawa au zawadi. Watu wengi wanafikiri kipaji ni kucheza mpira au kuimba au kucheza. Kuna watu wenye vipaji vya kupanga mambo au kushauri. Nilikutana na kijana mwenye kipaji cha kuchora. Anaitwa Susuma. Mimi nikiambiwa kuchora vile, siwezi kwa sababu sio kipaji changu. Mimi niko vizuri kwenye kuandika na kufundisha. Nafanya mambo haya bila kutumia nguvu kubwa. Nikimwambia mtu mwingine kuandika mistari mitatu tu ya kitabu, ataniambia hiyo sio fani yangu. Lazima ugundue kipaji chako kama unataka kuishi kusudi lako. Kusudi limebebwa na kipaji pamoja na shauku. Tambua shauku yako. Nini kinakupa hasira ya kupambana na changamoto zako? Nini kinafanya moyo wako uwe na shauku? Jambo gani linakufanya uamke na shauku ya kusonga mbele? Tambua udhaifu wako. Je, unajua udhaifu wako? Nimewahi kukutana na binti aliyekiri kwamba mwanaume yeyote akija kwako na gari nzuri kama Range Rover au V8 lazima amkubalie. Nikamuuliza kwa nini? Akasema kwamba yeye anavutiwa sana na magari, hasa yakiwa na rangi ya silver. Kuna watu ambao madhaifu yao ni usingizi au chakula au pesa au huruma iliyozidi. Sasa ukishajua madhaifu yako, inakusaidia kujihami na watu wenye utayari wa kukuumiza kupitia madhaifu hayo. Tambua utofauti wako. Pia tambua utofauti wako na watu wengine. Kitu gani cha zaidi ulichojaliwa nacho ambacho wengine hawana? Inawezekana wewe una ukarimu au wewe ni mcheshi. Hiyo sifa inakutofautisha na watu mkiwa kwenye kundi moja. Utofauti wako unaleta thamani fulani. Kuna kipindi tulikuwa kwenye kikao, katikati yetu alikuwepo albino. Ule utofauti wake ulimfanya tumjali na kumpa heshima fulani. Kila mtu alimhudumia kwa zamu yake. Watu wengi hawajui vipaji vyao kwa sababu hawana muda wa kujitathmini. 2. Tambua mazingira yako. Uko katika mazingira gani? Kuna nani au nini? R tatu za mazingira: relationships, reasons, resources. R ya kwanza, mahusiano. Una mahusiano na akina nani? Wanasema kwamba ndege wenye mbawa sawa huruka pamoja. R ya pili, sababu. Una sababu gani itakayokufanya ufanikiwe? Mtu mmoja alipambana kufanikiwa kwa sababu familia yake ilikuwa inadharaulika. R ya tatu, nyenzo. Kuna nyenzo gani kwenye mazingira yako unazoweza kuzitumia ili ufanikiwe? Kuna rasilimali zipi? Lazima uzitambue. Fursa na changamoto za mazingira yako. 4. Tumia mazingira yako kufikia malengo. Inua watu wengine, jenga mahusiano yenye tija, tengeneza thamani yako, jifunze mbinu za kusambaza maono yako, jenga timu ya kukusaidia. Katika kutumia mazingira yako, utakutana na vitu pamoja na watu. Sasa nguvu yako iweke kwenye watu kwa sababu kila kitu kinafanyika na watu. Jifunze namna ya kushawishi watu wakusaidie kufika ndoto zako. Na kushauri usome vitabu viwili ambavyo vilinisaidia kujifunza namna ya kutengeneza mahusiano kwa watu. 1. How to Win Friends and Influence People, kilichoandikwa na Dale Carnegie. 2. 25 Ways to Win with People, kilichoandikwa na John Maxwell. Sina uhakika kama kuna tafsiri za Kiswahili za vitabu tajwa hapo juu. Watu ambao hawajajitambua watakushangaa wewe aliyejitambua, kama wewe unavyowashangaa wasiojitambua.